Ni aibu lilmuslim, aibu kubwa kwa Muislamu hajui kusoma Qur'an, aibu kubwa sana. Lakini aibu hii kwa salaf ilikuwa ni jambo ambalo haliingia akilini kwamba kuna uwezekano akapatikana Muislamu hajui kusoma Qur'an, yani ilikuwa jambo haliwezekani. Lakini katika zama zetu ni jambo la kawaida, jambo la kawaida kabisa kwamba mtu anaweza kaa mpaka anafikisha miaka 18, 19, 20 hajui kusoma Qur'an, hajui kabisa. Sikwambii amehifadhi, hajui kusoma Qur'an, alafu anajiona yeye ni mjanja kabisa, kijana wa kisasa. Hakuna mpumbavu kama huyu. Yaani katika wapumbavu wa ulimwengu yeye ni mpumbavu namba moja. Sasa sikwambii kwa watu wazima, kuna watu wazazi wao hawajui kusoma Qur'an. Sasa unajiuliza kwamba wewe mpaka unafikisha miaka 20 unaoa 40, 30, 50, hii Qur'an ilikuwa misafu ilikuwa imefungiwa, haichapishwi, madrasa zilikuwa zimekufa, hakuna walimu. Tatizo ni nini? Katika vitu ambavyo unatakiwa usikubali kuwa ni mzembe kusoma Qur'an. Kama wewe ni salafi, ujinasibisha na da'watu salafia, alafu hujui kusoma Qur'an, wewe ni mshabiki. Sio salafiyu, wewe ni mshabiki, sababu as-salaf kanu yahtamuna bil Qur'an. Kwa kama wewe unawafuata masahaba, soma Qur'an. Kama hujui kusoma Qur'an, wewe ni mshabiki wa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini si mfuasi wa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ihtamu bil Qur'an,